Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kabla ya maombi nimeomba ruhusa nitoe neno fupi ambalo halitochukua muda mrefu kwa sababu kuna mwiba. Waarabu wana maneno wanasema, wa fi sarahati raha, kwenye uwazi kuna raha. Na mafundisho yanasema sema kweli japo kutakuwa na uchungu. Kumekuwa na dhana kwamba viongozi wa dini wanakipendelea Chama cha Mapinduzi. Sasa mimi niseme kama mwenyekiti wa kamati ya amani, vyama vingine havina utaratibu wa kumtanguliza Mungu katika kampeni zao, sera zao. Lakini pia baadhi ya vyama wenyewe wana viongozi wao wawili wanazunguka nao nchi nzima. Huo ni utaratibu wao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mfumo wa chama hiki cha Mapinduzi ni chama ambacho chenyewe mambo yake, sera zake, shughuli zake hazifanyiki isipokuwa kwa kumtanguliza Mungu mbele. Lakini nikiri kwamba hakuna katika chama chochote cha siasa kinachotoa mwaliko wa maombi kuwapa viongozi wa dini zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo nichomoe mwiba huo kwamba tusipewe lawama na hatustahiki kulaumiwa, kwa kuwa Waarabu wanasema innal muhibba anil muhibbi mutiu, yule mwenye kupenda kwa kile anachokipenda ni mwenye kutii. Sasa ikiwa umepewa mwaliko wa kufanya maombi na mtu akakwambia niombee dua, huyo ni mtu anataka umtangulize Mungu mbele ili yake iende kwa salama na amani. Na kama wao pia wangekuwa wanaleta maombi, sisi tuko tayari kwenda kufanya maombi, lakini hilo kwao halipo. Kwa haya machache nilipenda nichomoe mwiba huu kwamba viongozi wa dini vyama vyote ni vyao na wala hawastahiki lawama hizo, isipokuwa nyinyi wenyewe tu wa vyama vingine mnajikataa, na mkitukataa basi sisi tutawafuata wale wanaotukimbilia na sisi tutawakimbilia. Na wala sipo kwenye kampeni, naeleza ukweli. Asante. Naomba niombe kwa kumwomba kumwelekea Mwenyezi Mungu. Sote tuweke nia zetu kwa haya tutakayomwomba Mungu, ili Mungu aibariki safari yetu. Mwanzo wa safari hii, mwisho wa safari hii ndio mwanzo wa safari nyingine. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, hakika wewe ni mwenye nguvu, mteza nguvu, uso mshirika, hukuzaa na wala hukuzaliwa. Wewe tu Mwenyezi Mungu ndiye tunakuabudu, na wewe tu peke yako ndiye tunayekutaka msaada, na wewe tu peke yako ndiyo kimbilio letu kwako katika shida zetu, haja zetu, matatizo yetu, shughuli zetu, mitihani yetu. Sisi tunakuelekea wewe, tunakuomba wewe, Tunakushtakia wewe. Mwenyezi Mungu tunakuomba, leo ndiyo siku ya mwisho ya kuhitimisha kampeni ya vyama vya siasa katika nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kesho ni siku ambayo tunaelekea katika kipindi cha kupiga kura ili kuwatafuta watawala wa nchi hii, lakini kumpata rais amiri jeshi mkuu wa kuendesha nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba, rais wa nchi hii wewe unamjua, sisi hatumjui. Mwenyezi Mungu tunakuomba mng'arishie njia, mpe ufunuo Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu tunakuomba muangazie safari yake. Mwenyezi Mungu tunakuomba umsaidie, mumuondolee vile vipingamizi njiani katika safari hii. Mwenyezi Mungu tunakuomba, wewe ndio amani, na kwako ndiko inashuka amani, na kwako ndiko inakopatikana amani. Na wewe Mwenyezi Mungu mshindi na mtukufu, litie taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mikono yako na ulinzi wako salama. Wananchi wote waweke katika ulinzi wa salama na amani, na viongozi wote Mwenyezi Mungu wape ulinzi wa usalama na amani. Mwenyezi Mungu tunakuomba utujalie katika shughuli za kwenda kupiga kura, basi tuhakikishe baada ya kupiga kura sote turejee majumbani na tuwaachie wahusika watakaohusika na shughuli ya kusimamia zile kura zetu, na hatimaye Mwenyezi Mungu uipe nguvu Tume ya Taifa ya Kusimamia Uchaguzi iweze kutenda haki na kufanya uadilifu na kumteua kiongozi wa nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu, bila ulinzi wako na bila ya huruma yako na bila ya wema na ihsani kutoka kwako, Mwenyezi Mungu, sisi hatuna jambo la kukushtakia na kukueleza isipokuwa Mwenyezi Mungu, kwa mujibu wa nguvu zako na uwezo wako na baraka zako na kudra zako na kheri zako. Mwenyezi Mungu, haya yote tunayokuomba, tunakuomba kupitia majina yako matukufu, lakini tunakuomba kupitia jaha ya mitume, lakini tunakuomba kupitia malaika watukufu, lakini tunakuomba kupitia heshima ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na wewe Mungu ukitaka jambo lolote unasema kuwa, na hakika lazima liwe. Amin, amin, amin.